Tupo hapa hapa tena, ingekuwa vizuri kweli ukija. We njoo tu. Haiya.
Sanduku unapandisha.
Ah, poa. Poa, I love you.
Hello.
Ah, tutaniua mimi wewe. Ah, poa.
Familia, familia, familia.
Haya.
Msanduku kuna mwingine.
Tulieni nyinyi, msanduku, kuna msanduku hapa.
Sio tuko kweli sema.
Nkae mama, pia nimechoka.
Wangu na mshangazi huo.
We.
Ni hivi. Yaani kweli yule akikutana naye siku mbili siku tatu.
Mtoto mbea wewe.
Angalia.
Ila angalau
Umeona hakuna kwanza huku. Umeona nini?
Wewe nimekushika shika saa ngapi?
Umeona mwezi wako kunifanya?
Baby kwa na adabu mbaya, yaani familia imeharibika hivi.
Anashika huko chini mguuni.
Kwa blaza unalelewa.
Mdogo wangu maliza likizo tuondoke, hatupafai.
Haya mwenda wapi?
Familia yenyewe naomba uwizi.
Kwanza hebu nipe
Kwani sisi tunafanana? Hebu angalau wamiliki visimu vyenu hivyo unaweza kutumia hiyo.
Bwana, simu yenyewe mbovu.
Tafuta hela, tafuta hela umiliki simu kama hii.
Kwa dada
So mmejazana kama makopa tu hapa mekani ni kusumbuana sumbuana tu.
Mimi pia nikapata kama hii.
Na kuwezeshana nini? Sisi sitaki watu ambao hawajatulia mjini.
Kwanza simu zako kuwa nao makini dada. Umekaa waizi waizi mbona kwa
Hata mimi sielewi. Tayari
Na wewe pia ukikaa vibaya naliuza hilo baba anatembea.
Familia wote wezi.
Wewe koma.
Wewe koma. Yaani nimekuja juzi.
Kwani watu
Hebu tulieni.
Sikilizeni.
Wewe shemeji, kwanza umekuna kuna mdogo umeona eh?
Hebu subiri kwanza, kijana uwe na adabu. Mimi na wewe hatujuani. Yaani wala watu fahamiane ndio tumeonana hapa.
Kwa hiyo Wewe unajua mimi nimeiba shilingi ngapi?
wewe uwe na adabu.
Mimi kwanza ni mwanafamilia sasa hivi au vipi jamani?
Hebu subiriani. Karibu mwa mpaka tuone mpaka ajue kabisa kwamba hii familia kila siku kelele jamani.
Karibu.
Kaka K. Haya.
Hii familia hii kila siku watu wapya.
Wewe ndio kutoka aibu.
Yako wewe.
Karibu. Haya unaye nani?
Mama wewe tuli. Yaani nakwambia kuna utambulisho.
Ngoja nikae naye huku mimi.
Wapi?
Wewe koma wewe.
Sogea huku, sogea.
Nataka nikae naye mgeni.
Ah, ukae naye mguu mgeni wapi?
Bwana sogeni.
Mbona useme ukae na mdogo wangu?
Nitakaa mmebanana.
Mbona umegusa huku mdogo alafu wewe?
Hii familia inakushinda.
Ah.
We binti.
Ita nini?
We binti, mbona nasikia neno baby?
Na alikuwa hujui Haja kutambulisha.
Huyu ndo baby wako? Mdogo wangu. Huyu yaani silika langu hili mdogo wangu. Unatenda kama dada yangu, anachukua mwanamke wote huyu.
Kweli kwa blaza
Wanawake wameisha watoto wadogo dogo.
Umefika stage.
Mbona unatia aibu wewe? Au ndio hayo mambo ya kulelewa?
Dada, kwanza ni japo ni mshangazi ila ni mzuri.
Sasa akiwa mzuri Kwa hiyo pia unaweza ukaolewa na babu wewe.
unavutia. Na wala kama ni babu anajipenda handsome.
Jamani, manabii wenyewe wameoa mishangazi.
Kaka hata wewe pia.
Oa tulieni. Tulieni kwanza. Mnasema mimi nalelewa.
Walelewa.
Mimi nalelewa.
Sasa
Mdogo wangu afadhali huyu.
Afadhali
Kuliko ni huyo mdogo wangu.
Dada, nitakupa dada.
Ada sitaki urafiki na wewe. Ndio kwamba nimekutetea ndio nimependa.
Yaani wewe unalelewa. Mimi wewe mwenyewe unalelewa Wewe mwenyewe unalelewa.
Naye Nataka kwanza mnanilia. Kwa mafurahi na ujinga huu.
Bora ya huyu pia.
Huyu mwenyewe pia analelewa huyu.
Kulelewa.
Basi yani kwa kutulia tumkaribishe mgeni.
Nani jamani, jamani. Karibu mwa wiki.
Mbona kuna shida gani mume wangu?
Ah bana, acha tu.
Basi sijacheza hata dundo.
Wewe kwa tumecheza saa ngapi na
Umecheza naye ushobo.
Binti kajikaza kabisa.
Hujatupata mia, Hata siku
Nini mume wangu? Hata aibu.
Kablo, Nilikwambia nini kuhusu sanduku wako?
Nini?
Eh? Nimekuambia nini? Nataka tulaze chini leo.
Mimi nilishawaambia. Tuishi kwa kuheshimiana hapa ndani.
Ah.
Mbona mimi na John tukienda vitu kila mtu anatulia.
Sasa sikia, fanya kitu kimoja. Wewe na John mlale chini. Alafu Kijola na ile sanduku lake wakalale ndani.
Kwani amekwambia kama atalala hapo ndani leo?
Sasa ingie tu ndani ya hilo sanduku.
Eh?
Kama sanduku. Ajifunike.
Amekwambia kama atalala hapo ndani leo?
Maisha yenu.
Wasikieni. Wamisi oya oya. Si hatuchambi hatukonyezi. Wasikia mniambie kitu kimoja. Oya.
Napenda hiyo.
Huyu mtu anaondoka naye. Hapa ugii.
Kama huyu anaondoka, Basi huyu na huyu pia
aondoke. Mshangazi
Wewe pia uondoke, ni wewe pia umoja wako.
Yaani umfukuze mwanaume, mwanamke abakishe na mwanamume wake hapa.
Huyu mwacheni.
Wewe ni mama huo. Wewe ni mama.
Wewe, Wewe.
Sio mama. Wasikia mimi damu yako mwanangu, hawezi kunkacha mwanangu.
Huyu hapo hatulali naye wala nini. Wewe unalala wenyewe na wadada zako.
Chula wewe ni chula wanangu.
Wewe.
Yaani najuta kuja na
Usitake kunipandishia mimi hapa.
Yaani wewe bora
Tena kidogo Robi ndio mimi.
Tena hakuna hatuji tena.
Alafu chengine dada yupo hapo. Bora tumsikilize dada anasema nini.
Tena hata
Kwa hilo silielewi.
Dada, wadogo zako wana adabu bonge anao. Mimi nitakuja siku nitakata mtoto wa mtu panga hapa.
Kaka inaonyesha hata nyie pia hamna adabu.
Mbona kukataa tena mapanga?
Kwa sababu huwezi kumwambia mtoto kabisa kwamba mimi na Robi mbona tunaingiza kwamba mnapeana ndio maana hawamheshimu.
Jamani, wadogo zangu, hebu sikilizeni basi.
Sikilizeni kwanza huyu shemeji yani anaelekea na akili sana.
Katambo kako ashika kunyoosha kidole ananyoshea mtambo wako badala na wewe.
Tafuta hela na mdogo wangu nunue kama hivi wewe.
Muulizeni ana kazi gani huko mjini?
Wataka ujue kazi yangu.
Una kazi gani au unadanga?
Kama unadanga wewe ndio udange.
Anaonekana.
Adanga,
Ona kama vipi ni
Danga unue kiwanja ujenge.
Wewe na danga na wapumbavu.
Eti uje kula nyumbani.
Sio vitu vyangu, sio vitu vyangu.
Wewe umekuja huna hata kitu, umekuja mikono mitupu wala nini?
Wewe. Mbona kelele nyingi hapo?
Wewe tulia, usijifanye 45 si kikosi nini?
Hamna kikosi wa 32.
Mbona kelele nyingi sasa?
Mimi nitaenda zangu duda hapo.
Ongea vizuri.
Pesa
Mmepata arabu au?
Ngoja niende chooni mara moja.
Mataarabu wewe.
Na nenda urudi maana hatujamalizana hapa.
Narudi, narudi, narudi.
Wewe kwa kunya ndio maana maji yaisha. Kutwa nzima yaani tunaweza kujaza ndoo kule chooni.
Sawa, mambo gani hao?
Ah, vimezidi naye.
Yaani watoto wamekuwa hawa.
Kunya ni starehe.
Eh, na nyinyi muolewa lini? Haya, na nyinyi muolewa lini?
Shemeji jamani.
Wewe, muolewa wewe.
Eh, Walashwa wewe.
Muolewa lini nyie?
Sasa hivi unaanza kuwasha.
Jamani, mwagwa huko na wifi yenu.
Haya wifi.
Ah,
Wifi karibu.
Ngoja nikutoe wifi basi.
Eh, ukisema tuolewa lini wewe umeolewa?
Wataka nijue wanafanya nini kule.
Nashangaa mwambie.
Ukiwa na shida dada, nina shida sijui ya kitu fulani na kutumia ufikia mimi naziokota kule mjini.
Mbona hatuzioni? Wala baada sisi hapa.
Hakwambii kama hakwambii.
Umekuja,
Wewe umejisahau.
Bwana.
Umekuja
Muolewe bwana, mnajazana kama makopo.
Wewe mbona hujaolewa? Mbona hujaolewa?
Mnatuchanganya vichwa.
Mbona hujaolewa?
Tena
Leo una Juma, kesho una Shabani.
Ujinga gani?
Ah, na wewe amka.
Dada nini?
Amka, amka.
Acha wivu shemeji yangu.
Wewe. Kama umetoka
Njoo kwa shemeji yangu.
Jamani.
Wewe uko na usingizi ndogo dolo. Ndogo dolo. Au unaona washa sasa hivi.
Mimi naweza kutembea na
Na wewe tulia, na wewe tulia. Mwanzo ulikuwa unamkataa. Sasa hivi naona kunogea. Wamshobokea kweli?
Kwa hiyo mdogo wangu unajua mimi naweza kutembea na mumeo.
Huwezi kutembea naye kwa sababu gani? Unasikia?
Mbona toka nimefika hapa sijamwona John.
Shemeji, nakwambia hivi mazoea yaishia hapa hapa.
Na wewe.
Mdogo wangu sasa
Sasa ndio mlikuwa mpo muda wote.
Hebu tulia.
Ah, mbona nasikia jina langu latajwa hapo vipi?
Ndio kutajwa kwa heri tu kaka, karibu.
Ehe, nimefanya
Bwana shemeji atupokee shoka.
Au sio?
Mwamu.
Watu wenye adabu, angalia vingine vimekaa tu.
Mtetezi wako kashafika baba, lazima unyenyekee.
Nimetoka nimechoka huko na nanili unakata mamiwese kule.
Sogeza mguu wako na wewe.
We dada, kumbe anafurahiwa pia huyu.
Eh, jamani.
Yaani yaani mmekaa hapa hamna adabu.
Ndio maana naambiwa nataka.
Ndio si nimezidi mbali kabisa.
Kaka karibu bwana.
Kidogo kulu hapo tumezaliwa naye siku moja alafu mnaleta nanili. Mnashindwa hata kuja kunipokea shoka tu.
Hii familia ina hata adabu, bora tu adabu ikosekane.
Bwana leo tuchanganye naye kuoa huoe unaanza kutupigia kelele hapa.
Ah, kwa hiyo mnataka nioe.
Uoe tupate wifi kwa kuja kukupokea mimi.
Wewe naye waolewa lini?
Wifi yenu kesho tu anaingia hapa.
Niolewe, niolewe afu hapo tapikwa nani walo watakao baki.
Sasa mimi namleta wifi yenu alafu na nyinyi mkaolewe. Si ndivyo mnavyotaka?
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Mimi nishaolewa.
Eh, hapa hii nyumba tunabaki tunaoa wanaume kwa sababu vyumba viko vinne. Wanaume tuko wangapi? Tuko wanne.
Moja.
Oh. Ah, yule mwingine mchuga chuga huyu wa bado mwanafunzi huyu ata anakaa kwanza anakaa na dada yake huko mjini.
Alafu na sisi tukija tunalala wapi? Kama hivyo vinne vitakuwa vimejaa.
Ukitaka niolewe munitafutie mume.
Wapishi hao mjini.
Umenielewa?
Sasa sio kuna dada yake huko mjini.
Acha dharau brother.
Mmenielewa nyinyi? Ukitaka niolewe munitafutie mume.
Au mpaka
Utafutie mume, sisi tuende kutafutia mume.
Eh.
Sisi sio wazee wa zamani. Nyinyi si wa 2000 nyie mnajiita jinsi mnatongozana.
Mimi sitaki kuolewa. Sitaki kuolewa.
Hebu usiongee kwa hapo kidogo unanipa.
Na kweli sasa
Au nataka kaoge maji sasa hivi.
Oh, kaka sasa. Oh, dharau hizo. Mimi sijapenda.
Mimi pia nimesikia harufu.
Kwa hiyo mimi maembe mnayolima yale hamnasikiaji harufu. Ila nguo zangu ndo mnasikia harufu. Sema nini? Kechije kwa wapi?
Katoka akasema kaenda unajua ndugu yako anashinda chooni.
Kula.
Jamani wewe ni mshangazi, mtoto bado mdogo, ni mwili tu ule, bado mdogo yule jamani.
Nashangaa naye mwenzetu kwa
Ana baya mzee.
Wewe mshangazi, mshangazi wako uko wapi? Kazi kumpatia mito tu.
Wiki hii ya pili naoa.
Wewe sio kumaliza sabuni.
Oi, wewe unaoa unavuta, una hela.
Sabuni twanua leo, kesho imeisha.
Sasa unajua nafanyia nini ndugu yangu?
Kazi.
Robi. Wadogo zako mimi ameshinda. Nitaondoka hapa mimi.
Wewe ondoka, wenyewe tumekuchoka. Malizia ugali tu.
Ondoka, tuachie vyumba
Angalau unaye.
Ondoka utuachie vyumba.
Hebu mwacheni mpenzi wangu jamani. Mbona mnamdiscuss sana?
Alafu wewe mshikaji sikia nikuelekeze.
Niambie mwamu.
Wewe best yangu sana lakini sasa kama yangu shaanza kuzingua. Leo namwambia ndugu yangu mimi aondoke ili akuachie chumba. Kwa hiyo wewe ni kwenu hapa. Si umehifadhiwa kwa muda.
Eh?
Wewe si umehifadhiwa kwa muda.
Weka kama neno gani au kisela zake ushazila.
Nyamaza.
Umekula hela gani wewe? Hebu tusubiri kwanza.
Ngoja kwanza.
Kwa mwamu sasa hivi unanikataa.
Ah, sio na
Mimi nishakuwa familia yenu sasa hivi.
Sawa umekuwa familia. Sasa kuna mipaka. Yaani ukisikia your experience you about to tell you. Mdogo wangu pale msomi ananielewa.
Wewe ukasemaje?
Ananielewa mdogo wangu hapo.
Kasemaje?
Aweza kutafsiria. Msomi huyo.
Unajua nini blaza? Toka nimefika hapa, kaja mtu anasema kwamba ana mchumba wake. Lakini anaongea ujinga tu huyu jamaa. Umetoka amefika hana maneno ambayo alisa busara kwamba ili tujue tunafanya nini kuhusu dada yetu. Anakuja hapa anaongea upumbavu tu. Umeona maana ashika hapa anaanza kumtekenya tena dada mwingine hapa, afu kapata mwingine. Umeona sasa blaza ya mambo anayofanya.
Kwani udogo katokea wapi kwani? Bwana heshima huyo.
Usitaki kujua katoka wapi. Msomi huyo alikuwa shule. Wewe kwani hujui kama saizi ni kipindi cha likizo? Kaja likizo hapa mara moja. Alafu wewe Wewe nani kamalaya wewe?
anaondoka lini?
Nishakuona. Wewe nani kamalaya? Nishakuona makibao kibao unakaa na mdogo wangu. Yaani kwa mdogo wangu Monica takuua. Yaani kwa Salma.
Mdogo wako ananitaka.
Salma Monica takuua. Kwa Salma Monica.
Alikuwa ananitegemea.
Yaani wewe endelea na ule ule mbibi wako ule. Mkongojo wako. Uonye umeshazoea kubeba makulumbembe huko unadanga. Wewe mdogo wangu ndo mtu ambaye namtegemea hapa kama muhimili. Yaani akitoka Kulwa, akitoka nanilio pale Lozi ni Salma. Sasa wewe endelea na Salma. Nikikukamata tu nakunyoa.
Ah, wewe naye vipi Salma? Au unatakana? Wewe naye vipi? Kila kitu Salma Salma. Kwa mimi kabibi nimezeeka. Au wewe na usi mwatakana. Basi mielewi. Na kuangalia tu. Jifanya unachekelea wewe na huyu. Nitamifuatilia. Nishaona kuna kamchezo hapa.
Mjinga kuwa na adabu wewe, wewe mjinga wewe. Wewe na adabu.
Wewe kaka,
Kukuumiza wewe. Wewe mjinga
Wewe hebu muache.
Alafu naona ongea nini wewe?
Ah, sasa
Unaongea nini?
Sasa cha kunishangaza chenyewe sasa.
Anaanza kuniambia kwamba mimi nakutaka kwamba mimi sina akili kiasi.
Eti mwanaume mwenyewe anaambiwa ni msanii hata Kiingereza pia hajui.
Adabu zimeshapungua sana.
Wewe msanii wa wapi?
Mume wako ndio anamchanganya.
Sasa nasemaje? Nasemaje? Yaani nasema hivi. Nasema
Hutaki kuongea nini?
Nikiongea naonekana sina akili.
wewe tulia kwanza. Mimi ndo mkubwa kwenye hii familia. Japokuwa mkubwa ni ule pale. Lakini kwa mtoto wa kiume mimi ndo mkubwa.
Kwa mwamu unakataa.
Sikia. John anatakiwa kuheshimiwa. Kila mtu amheshimu. Yaani mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amheshimu mdogo. Maswala ya kusema mmetoka sijui mtu kisa anatoka na mibaba inayolingana na mimi na kunipita umri ndio aje anze kuniletea dharau. Mimi nimtake huyu mdogo wangu afu iweje? Si mdogo wangu huyu, najua kabisa ni mdogo wangu.
Sasa bora Alo kwambia sio huyu, mbona unamwangalia tu huyu?
Tumechangia baba mmoja. Tena silana Wewe sikiliza. Huyu lazima naye nimwambie. Yule mchuga mnaona muona saizi yuko wapi? Kaenda zake huko Arusha. Hayupo hapa. Katoroka kwa ujinga ujinga. Kaenda kupola duka la watu huko kaiba, kakimbia saizi.
Hebu niangalie
Unaongea sana.
Umeshaanza ujinga.
Wewe kijana, Una adabu.
Oya kwanza sikilizeni. Mimi hapa sielewi.
Ndugu yangu.
Nimetoka shambani nimechoka nataka msosi.
Njoo nikupe madini hapa hapana jambo hapa.
Naingia ndani mara moja nikute msosi.
Mwambie shemeji yako atoe hela ya mboga huyu.
Ah, usimwachie, usimwachie.
Familia hii.
Huyu kijana alikuwa mwizi huyu eh.
Weza kutumia.
Hebu nipe, hebu nipe mdogo wangu, hebu nipe.
Shika basi kama unaweza kutumia.
Godi, nipe mdogo wangu.
Achana naye huyu mshamba.
Nipe mdogo wangu.
Anadhalilishwa eti msanii, msanii hata Kiingereza pia hajui.
Huyu shemeji ndo maana nampenda huyu.
Wewe msanii wa wapi? Wa amani wa wapi?
Nampenda huyu.
Eh, wewe.
Dada na mbona mnadhalilisha?
Takudhalilisha nini? Tafuta hela nayo utafuta ya kwako.
Kikao kishanishinda hii.
Baki na kikao chetu cha familia sasa.
Namna hii mdogo wangu si hayupo sasa hapa.
Ah, maelekezo shemeji. Unaona wakimbizi watashakimbia mabaki wenyewe tu.
Mama umenitekenya shemeji.
Yes, unajua tena.
Na mimi nishakuelewa.
Kweli. Ila siku umegoma kunipa namba yako.
Na neno kake alitokea pale.
Usiku akilala pita mlango wa nyuma pale njoo.
Ana nini yule mwanamke yenyewe kifupi atakupa nini yule?
Kweli.
Oh, achana naye yule.
Baadaye toroka ingia chumbani pale.
Familia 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 yenye vituko, familia ya miausho, familia yenye vituko, familia wanaibiana wenyewe ndani ya familia wanapigana wenyewe ndani ya familia wanasema na wenyewe ndani ya familia.